Habari za hapa ndugu yangu?
Salama. Karibu.
Kwa salama wote?
Nashukuru Mungu hatujambo. Sijui nyinyi.
Mnaendeleaje na mume wako?
Alhamdulillah. Nashukuru wote wazima.
Mnaishi vipi na mume wako?
Nashukuru. Tunaishi vizuri. Ananiwezesha sehemu salama.
Hakuna tatizo lolote?
Hamna tatizo. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kama kuna tatizo naomba usinifiche. Alafu tumekuozesha hapa, lazima nijue mnaishi vipi katika ndoa yenu, mnaendeleaje? Maana nasikia mara hivi, mara hivi, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Hauonewi?
Hata ukijua kaka, haitokuwa ila tunaishi.
Kweli? Naomba kama kuna tatizo lolote wewe usinifiche. Hauonewi?
Huyu hapa kaolewa. Sijui umekuja kufanya nini.
Sawa, ameolewa hapa lakini ni ndugu yangu.
Kwa hiyo na unataka kuolewa.
Kwa hiyo kwa sababu tumemwozesha hapa, hatuna haki ya kuja kumtembelea. Sisi tumemwozesha huyu, hatujamuuza. Na haki ya kuja kumtembelea.
Kwa hiyo unakuja kumtembelea. Inaonekana unaona wivu dada yako mwanangu anavyoburudika. Na unataka tukuburudike. Sema, unataka mwanangu akuburudike?
Mama, naomba tuheshimiane. Mimi nimekuja kwa heshima na nimekuja kumtembelea huyu ndugu yangu. Sijaja kutafuta matatizo. Kwa nini unakuwa huna heshima?
Nani hana heshima? Huna heshima wewe uliyekuja nyumbani kwangu. Dada yako ungemwita huko. Na wewe kama umechoka kuishi na mwanangu, kaishi na dada yako.
Sikiliza mama, nakuomba na kuheshimu, usije ukanitusi. Mimi nimekuja kwa heshima na nimekuja kusalimia.
Na kutusi mwana Isaya.
Sijaja kuja. Kwa hiyo haya ndo maisha mnaoishi hapa, si ndio? Na mhitaji wageni waje hapa kwenu, si ndio?
Hilo jibu. Kama unamtaka dadako, achane na mkeo, mchukue dadako kaishi naye. Na wewe umesikia yote tunayoongea hapa kwangu, hamna mtu anayenisumbua. Sawa, unaweza ukaondoka.
Sawa. Ila nitakuhitaji. Sawa.
Ndasi, ndoa yangu napata tabu sana. Kwenye ndoa yangu napata maumivu ambayo sija kutegemea katika maisha yangu. Nafikia stage mume wangu ananiomba mpaka kinyume na maumbile. Kisa tu nipo mwisho wa mwezi, namwambia nisubirie siku 3, ananiambia hawezi, au nipe kinyume na maumbile. Mimi sijaweza kufanya hivyo vitu, nimemkatalia. Ameniambia na kama nitashindwa kufanya hivyo vitu, basi hizo siku 3 atanipa pesa ya kula. Na siku ya pili leo sijatia kitu chochote tumboni mwangu. Madukani kote nishakopa, sija kupeleka pesa zao wote nidai. Ndoa yangu ya mateso sana, napata maumivu makubwa sana.
Kwani kakako ushawahi kumwambia?
Bana, wao ndo chanzo kuniingiza mimi kwenye ndoa ambayo nilikuwa sitarajii kwangu. Naanzaje kuambia?
Leo kaka amekuja nyumbani, amekuja kunioji, nimemkatalia tu. Na mamangu mkwe amemtukana sana kaka zaidi ya sana. Anadiki kuniambia mimi mama, eti mama anadiki kuniambia mimi nikae na kaka yangu kweli?
Kakako mbona amepiga hatua kubwa, lakini familia ina matatizo gani? Watoto hawaeleweki, basi hata mama hana hata afadhali. Lakini usijali Zainabu, tupo pamoja. Sawa mama?
Sawa.
Nilikuwa hapa, nilikuwa na akiba hapa, hii itakusaidia kwa leo.
Sawa.
Usijali mama, tupo pamoja, tutapambana kwa ajili yako.
Bwana hata nikakuona sasa hivi. Hivi kweli una akili?
Sasa hiyo ndio salamu.
Ah, samahani bwana, nimesahau za saizi.
Salama.
Nzima.
Mimi nashukuru Mungu.
Kwenu hawajambo.
Wote wazima.
Mama jambo. Sasa wewe Kasaidi, wewe kweli una akili timamu wewe? Eh? Yaani wewe yule mdogo wako Zainabu wakwenda kumpa yule chizi. Wewe si hapa mtaa mzima tunamuogopa. Wewe ukaenda kumpa yule chizi. Kweli? Eh?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yule chizi watu mtaa wote sisi tunamuogopa. Eh? Kama hujasikia mimi ndo nakupa mbea wa mtaa. Mtaa huu wote ananijua kama mimi ndo mbea. Yule rafiki yako yule Zainabu. Ukaenda kumpa yule dada yako. Mama bangi, sijui mama mlevi. Mtoto sijui ndo huyo mume, sijui ndo shemeji yako, bangi yeye, unga yeye. Eh? Dada mtu sijui ndo anajiuza, sijui kwa madisko, sijui wapi. Kabaki dada yako tu pale. Ndio bangi sijui na yeye avute, sijui unga, sijui biashara ishe, wewe endelea kukaa hapo umetumbua macho kama mjusi wa sokoni.
Lakini mbona mimi sina taarifa hizo? Na sijaona tatizo lolote kuhusu hilo.
Hata mimi naona wewe hujaona. Kama hawajakupa mimi ndo nakupa. Wewe endelea kukaa hapo umetumbua macho kama mjusi wa sokoni.
Bi mkubwa, hiyo michongo unaletea mimi sipendi kabisa, unajua nitakuzingua bi mkubwa. Sipendi kutembea na ule boya.
Medi, Medi. Kelele. Umesikia? Usinyoshe kidole. Kumbuka mimi ni mama yako. Umeelewa? Na ninapompenda yule mwanaume, nampenda mimi kama mimi, toto jeupe kama alivyokuwa babako, na ndio maana wewe ukawa hivyo. Kwa hiyo usinipangie chochote, umesikia? Mimi ndio mwamuzi. Hayo mambo ya kisera sera yako peleka huko selani. Utaki kukaa ndani mwangu na uondoke. Upo? Na usinipangie. Umesikia?
Unajua wewe bi mkubwa una mambo ya bikidude kabisa wewe, unajua unazingua, unajua.
Potelea mbali.
Wewe mtu mzima unajua ni.
Ndio nakwambia mtu mzima kitu gani?
Wewe mama kipusa nini?
Eh? Kipusa mimi? Mimi kipusa?
Ndio, wewe kipusa.
Mimi kipusa?
Ndio.
Mimi kipusa?
Ndio.
Unanitukana? Aha.
Bi mkubwa unajua unanizingua, unanizingua bi.
Unaona unataka laana. Wewe unahitaji laana. Subiri.
Kelele na wewe.
Subiri, ndio unachokitaka hiki sasa. Haya. Mimi sina nini?
Sasa bi mkubwa inaanzaje huo msambo wako unanionyesha mimi, wa mimi wa nini sasa?
Ndio unautaka wewe?
Sio unautaka mimi mwanao unajua.
Basi tutoke wote. Subiri. Si unataka tutoke wote?
Unajua bi mkubwa hiyo michongo kuna siku nitaja kumpiga mtu nimtoe ngeu mimi unajua. Alafu wewe yaani humu ndani umekuja kupika na kupakua tu. Sawa. Tu wenyewe siku maende unajua kabisa yani. Nikaongea na bi mkubwa wangu ya michongo yako akaongea ongea mimi sitaki kabisa unyanyue mdomo wako yani. Alwata tres. Baba.
Kwa nini Cheju umekosa ujasiri kama mwanaume? Kwa nini uchukue maamuzi ya haraka hivyo? Na umeridhika kabisa Zainabu kwenda kuolewa? Kwa nini?
Ndasi, kuijua siri ndani ya moyo wa mtu ni kazi kubwa sana.
Mi najua wewe hujui chochote kile, ila mimi nilikuwa niko sahihi sana, na mpaka sasa bado nipo sahihi kumruhusu Zainabu aolewe. Nilishapaga huko nilikotoka, sihitaji tena ajirudie ambayo alinitokea. Nampenda sana Zainabu, tofauti na anavyofikiria wewe, tofauti na unavyofikiria wewe.
Umechukua maamuzi magumu sana. Unajua Zainabu anakupenda sana. Na analia tu kwa aliko. Mimi najua mahusiano yenu yalipoanza mpaka sasa hivi alipofikia. Kwa nini umeamua hivyo? Ukiwa kama mwanaume jasiri.
Una macho lakini huwezi kuona kilicho ndani ya moyo wangu, lakini nipo sahihi kwa kile ambacho nilichokiamua. Dasi, kuna mengi ambayo mimi alinikuta katika maisha yangu. Kuna vingi sana ambavyo vilisababisha mimi nitulie mpaka sasa. Sihitaji kuwa na matatizo aina yoyote yale. Najua, labda nikwambie kitu kimoja.
Sikiliza nikwambie, mimi sio mtu mbaya kwako, ila wewe ndo unataka kunifanya mimi niwe mbaya. Mimi nakufahamu vizuri sana wewe, na matukio yako yote nayajua. Kwanza wewe uitwe Chejo, wewe unaitwa Mbwela, na uweze kunikatalia juu ya hilo. Sasa nachokuomba, achana na ndugu yangu, achana na dada yangu. Kwa usalama wako, achana na ndugu yangu, nisije nikakuharibia maisha. Narudia tena, nakufahamu vizuri,
Sawa, nimekuelewa.
umenielewa? Achana na dada yangu, narudia tena, nisije nikakuharibia maisha, nakufahamu vizuri. Sasa ukitaka kujua ubaya wangu, endelea.
Pole sana. Nilikuwa sijui hayo.
Je, unadhani sipo sahihi?
Upo sahihi. Na je, maumivu?
Sihitaji Zainabu aumie zaidi, ila mwambie tu mapenzi ya dhati siku zote hayawezi ku expire. Ila pia ampende sana mumewe, kwa sababu ile ni haki yake. Sawa?